Kwa swali hili huwa sipendi sana kuliuliza kwa sababu linahusu mambo personal pia. Lakini nitakuuliza kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza sana huko mtaani. Inatajwa Salim Kikeke una hisa ama ni mmoja wa wakurugenzi wa miliki wa Crown. Kwa hili tu kwa faida ya watazamaji pia tunaambiaje kwenye hili?
Hapana, hapa rais wa Crown Media ni Alikiba, mimi ni mkurugenzi wa maudhui na mhariri mkuu.
Kwa nini maswali yapo sana mtaani? Watu waamini pamoja na kwamba uko kijibu.
Watu wana maoni yao, kuna maswali mengi sana dhidi yako unajua, na huwezi kuyatolea majibu.
Kuna swali moja kuhusiana na tunafahamu kwamba Salim unafuatilia football ya Tanzania.
Ndio.
Kuna barua ambayo inatembea mtandaoni ikionyesha kwamba Equatorial Guinea na Guinea wameclaim kuhusiana na mchezaji Ame kwamba amechezeshwa kimakosa. Rai yako ni nini kwa hilo?
Mimi sioni kama kuna tatizo pale kusema kweli, kwa sababu tunafahamu kabisa Ame amesajiliwa na taarifa ninazozisikia ni kwamba maafisa walikuwa wana taarifa kutokana na swala la jezi, lakini kwangu mimi pale sioni kama kuna tatizo lolote. Guinea wanasikia uchungu sana.
Kazi na Alikiba kwenye masuala ya media, najua alikuwa ni mgeni, lakini sasa hivi naweza kusema ameshakuwa mzoefu pia, kwa sababu amekaa na King, basi ukijumlisha uking utapata making. Ni mtu wa namna gani hasa katika namna ya kufanya kazi katika media?
Kama amejifunza kutoka kwangu, na mimi matumaini yangu ni kwamba na mimi nitaanza kuimba hivi karibuni. No, na Ali ni mtu mzuri sana kufanya naye kazi, na ni kwa Kiingereza wanasema ni mtu humble, na ni mtu anayependa kujifunza, ni mtu anayependa kusikiliza, na hata kwenye huu mradi ukitizama, unajua jinsi ulivyojengwa ni asilimia 60 ni burudani na asilimia 40 ni habari nyingine zikiwemo habari na uchambuzi. Kwa hiyo ni nguvu mbili kweli zimewekwa pamoja na anajifunza kuhusiana na masuala ya uandishi na utangazaji, na kama mwenyewe umemsikia amekiri pale kwamba anaanza nani, lakini nafikiri wote tunajifunza kutoka kwa kila mmoja, kwa sababu yeye anatufundisha, anaelekeza sana kwenye masuala ya burudani, na nafikiri kuweka nguvu hizi pamoja kumeleta tofauti kidogo kwa matumaini yangu, na nikipita mitaani nasikia jinsi watu wanatuambia kuhusiana na Crown inavyofanya kazi, na inaonyesha kabisa kwamba jinsi tunavyofanya kazi hapa ndani ya Crown, tunatoa habari ambazo wananchi wamekuwa wakizisubiri kwa muda mrefu.
Samahani kwa swali hili huwa sipendi sana kuliuliza kwa sababu linahusu mambo personal pia. Lakini nitakuuliza kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza sana huko mtaani. Inatajwa Salim Kikeke una hisa ama ni mmoja wa wakurugenzi wa miliki wa Crown. Kwa hili tu kwa faida ya watazamaji pia tunaambiaje kwenye hili?
Hapana, hapa rais wa Crown Media ni Alikiba, mimi ni mkurugenzi wa maudhui na mhariri mkuu.
Kwa nini maswali yapo sana mtaani? Watu waamini pamoja na kwamba uko kijibu.
Watu wana maoni yao, kuna maswali mengi sana dhidi yako unajua, na huwezi kuyatolea majibu.
Kuna swali moja kuhusiana na tunafahamu kwamba Salim unafuatilia football ya Tanzania.
Ndio.
Kuna barua ambayo inatembea mtandaoni ikionyesha kwamba Equatorial Guinea na Guinea wameclaim kuhusiana na mchezaji Ame kwamba amechezeshwa kimakosa. Rai yako ni nini kwa hilo?
Mimi sioni kama kuna tatizo pale kusema kweli, kwa sababu tunafahamu kabisa Ame amesajiliwa na taarifa ninazozisikia ni kwamba maafisa walikuwa wana taarifa kutokana na swala la jezi, lakini kwangu mimi pale sioni kama kuna tatizo lolote. Guinea wanasikia uchungu sana, jina lake ni lile lile, ni jezi tu kutoka namba 24 kwenda namba 26, na hapo ni takwimu ile moja tu 4 kwenda 6. Kwa hiyo ukitizama kuna kitu kinaitwa human error, yani makosa ya kibinadamu, kama ndio yalifanyika, lakini sidhani kama ni kitu kikubwa cha kuweza kupindua matokeo. Tumeona matokeo yanapinduliwa kwa kuleta mchezaji ambaye hajasajiliwa au mchezaji ambaye umri sio wenyewe, lakini kwa bidi wajipange tu kwa AFCON ya 27 na 6 kwa nyumbani utakoma, sijui wataenda kulalamika wapi.
Okay, na issue ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imeenda pia sana viral kutokana na vile ambavyo alivamia, watu wanasema, wengine wanasema alivamia kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba.
Ndio.
Kuna ubaya gani kwa mkuu wa mkoa akionyesha dhahiri kwamba yeye anashabikia timu fulani, na kwa nini imekuwa?
Mimi nafikiri hapa issue haikuwa kuvamia wala kufanya nini. Ukisikiliza pande zote mbili, maanake mimi sikuwepo Kirumba, lakini ukisikiliza Simba wanasema ilikuwa ni muda wao kufanya mazoezi, na kanuni zinasema wakati wa kufanya mazoezi hakutakiwi kuwa na mtu mwingine isipokuwa wale watu pekee ambao wanaruhusiwa kuwepo. Sasa hiyo sintofahamu ya kwamba kulikuwa na watu ambao sio watu wa Simba walikuwepo ndani. Nimemsikia pia na mkuu wa mkoa akisema kwamba Alikwenda pale baada ya kuambiwa kwamba kuna tatizo na kuna watu wamefungiwa ndani. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni swala kubwa. Najua na hapa sizungumzi kama mshabiki wa Simba lakini watu tunatafuta kila njia. Hizi zinaitwa mind games, na mimi sidhani ni kitu ambacho kinaweza kikaleta kokoro yoyote, lakini nadhani cha muhimu ni watu kuzingatia tu misingi ile. Mimi nimefanya taarifa nyingi sana za hapa ndani, za hata nje ya nchi. Ukienda kwenye timu wakati inafanya mazoezi, hata waandishi wa habari wenyewe mnapewa labda dakika 5 tu za kupiga picha na kila mtu anatolewa uwanjani. So kama kuna vitu kama hivyo vimetokea, nadhani si vizuri tu vikajitokeza, ni vitu vya kuweza kuepuka.
King, tunashukuru wakati wako.
Asante sana.
Haya sasa.